Yeah, ladies and gentlemen, Expozinga hapa hivi cruising in a Harrier. So leo tuko na safari yetu, our first stop will be Nakuru. Ndio tumeanza saa hii, tunatoka tu Githurai car wash. Yes guys, so actually this journey that I'm taking is a journey that I'm heading towards my mother's burial. Yeah, I lost my mother. So we've decided to just document everything that we come across the way as content creators as well. So tutakuwa na washow vitu zenye tutaona kwa barabara. Mungu atusaidie tufike salama, kwa sababu unajua at the end of the day it's about God's presence. Barabara inakuwa na vituko sana, ila tunaomba uhai, yani Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kuendelea kufanya nini, kusafiri na kusafiri salama salmini. Hicho ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo karibuni sana my viewers, you are an amazing people. Nawapenda sana, okay? Nawapenda sana. Mwenyezi Mungu ametufanya tumefika mbali. Sasa we are at 43K subscribers on YouTube. In Instagram we are about 40 47,000. Telegram we are 53. Facebook we are 51. TikTok we are 351,000. So it's amazing journey. Tuendelee ku grow, make sure una subscribe, make sure una follow. Alafu takuwa naonyesha mambo hapo hivi. So how can you tell one is not a driver? It's not an easy one, but acha nienjoy kale kabeshte kangu kanaitwa Chuka Kenyan Prince. Ukiona jamaa ameshika hivi steering, director anaweza kuonyesha jamaa ameshika hivi steering. Joyo jamaa ni muoga bana. Hivi kushika steering hivi. Mwanaume steering unashika tu kidogo hivi alafu unajua ni yale tu. Yani tu kidogo kidogo tu gari inakusikiza, unaona? Alafu kitu ukiwa kwenye steering, kitu ya muhimu sana kutumia, kuna hii rear mirror, kuna zile side mirrors. Hizo zinakusaidia sana especially when you're maneuvering in between the vehicles. Ni kitu cha muhimu sana. So director unaweza kuonyesha kweli hakuna jam, ndio maana tumetoka saa 10 unusu ya usiku. Sababu kuna kuwaga na jam kubwa sana, so ni vizuri tukitoka mapema hivi, unapata kwamba tunaepuka ile jam ambayo itaanza kukuja ikifikia saa 1 hivi, kutakuwa na jam sana. So that is the reason as to why tumeiondokea mapema. Na Mwenyezi Mungu atusaidie tufike salama salmin. Unaelewa? Yes, so guys, KP Chuka Kenyan Prince. Gari inaendeshwa hivi bila wasiwasi. Janangu mdogo yule, mtoto mzuri sana, anajituma tu. Vituko vingi lakini kujituma tu yani. Alafu sasa kuna king wake anaitwa KP. KP nataka race, nataka tu race. Nataka tu race KP. Against Z4 BMW. Nataka tu race sasa. Yaani ni kung'arisha kwa barabara. Lakini ule kijana anajua kuendesha gari ule. Ule kijana Mkisii ule hatari sana ule. Ule ni hatari sana, anaweza piga Mosiria makofi ule. Ni kijana hatari sana. Yaani waziri wa masungura anaweza kaonyeshwa kivumbi pale kama alivyoonyeshwa na DJ Shiti. Tukanyage kama mafuta kidogo kwa sababu jamaa mbele yetu hapa ni kama anafanya mzaha mzaha. So inabidi tunatoka mbili. Alafu kitu ingine, kama yuko sure na barabara, hata kama uko na lights proper, vizuri sana kama kuna gari mbele yako, kile kitu kinafanyika kwa ile gari jua tu kitafanyika kwa gari yako. So ni vizuri sana una keep distance so that ukiona maybe kuna gari hapo ina bounce or something has happened, unaweza jua maybe pale kuna bump or the road is not good, so unapunguza mwendo. So ni vizuri sana pia unatumia magari mengine kama your future experience, yani you can foretell the way barabara iko. Yeah, so inakuwa ni hivyo tu, unaelewa? Usikuwe tu kama for example juu barabara, advice inakuwa gani? Enda polepole, enda kwa mwendo wa aste aste, ili usije ukajipata kwenye dimbwi, unaelewa? So inakuwa rahisi tu ukifuata gari lingine nyuma polepole kwa polepole tu, unapata kwamba kama kuna kitu chochote kitatokea mbele ya hili gari, Basi wewe utakuwa pale ready na brakes. Unaelewa? Eh. Ila asubuhi hivi Monday to Friday barabara huwa zinakuwa smooth ukiamka saa 10. Unaona kama vile tunaenda hakuna jam vile. Lakini kuanzia 6:30 pale hadi saa 3, kuanzia 6:30 jam itaanza ku create, then kufikia saa ngapi hivi? Kufikia saa 1 jam itakuwa imeshika mbaya. Hiyo jam itakuwa inaachana kuanzia saa 5 hapo, na get. So the early the bird the better. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu nyi, sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanipata pata. Yeah guys, so our destination is Kakamega. That is where we are heading. It's about 400 kilometers. Yes, that is where we are heading. So we are on a full tank and hopefully itatufikisha kwa sababu pia I'm on a budget, I'm on a very tight budget. Remember, mimi ni mtu ambaye na matanga na ndugu zangu ambapo inabidi tuchange change shilingi moja mbili tatu. Nikija kwenye guys mnisaidie. Unajua matanga si kitu rahisi, eh? Afadhali harusi unaweza amua utafanya ile ya serikali ukakata zile costs, lakini mazishi haina shortcut. So mamangu mpendwa naenda kumzika na imani Allah atanifanyia wepesi, unaelewa? So tuombeane ndugu zetu bana, maisha ni life is very fragile. Leo mtu ako sawa, unamwona ako sawa kabisa, kesho yake kumanina zangu bana, so vile ulikuwa unafikiria. So ni vizuri tuwe watu wa kuombeana sana. Tuwe watu wa kuombeana. Hebu onyesha huku mbele. Mi hupenda hapa sana, sijui kwa nini but mi hupenda hapa. Yeah. So wakati ambapo unaamka unaweza kupumua, hata ukiwa na shida zako za kipesa, uko na stress ya kazi, bora umeamka. Hicho ndio kitu cha muhimu kwanza kabisa, kupiga magoti na umwambie Mwenyezi Mungu, Baba asante. Yaani asante tu. Hata hiyo by the way, wacheni tuombe. Mungu Baba, ni asante katika hii safari yetu tunayoichukua. Tunajua kule ambako tunakoenda ni mbali, lakini hatuna uhakika wa barabara. Safari yetu tunaiweka mikononi mwako. Tunaomba uwe kiongozi wetu, uwe ndo dereva, mimi tu niwe ni chombo ambacho unachonitumia kuendesha hili gari. Tukifika salama, shukran, sifa na utukufu zikurudie ewe Mwenyezi Mungu. Hakuna mwingine anayetegemewa ila wewe tu, kwa usalama wa barabara na mengine mengi ambayo yanayofanyika. Saidia ndugu zangu, saidia mafans wangu, uweza kuwabariki, walinde, watakaze, tuweze kusonga kwa pamoja. Na ni kwa hayo machache naomba na kuamini, amina. Yes guys, so let's roll. Tushafika tauni. Kumbukeni safari yetu hii refu sana, kwa hiyo sitaki kufanya mzaha mzaha ama mazihara kwenye barabara. Lazima niwe makini kabisa, yaani unakuwa makini, hakuna mambo ya kuleta vitu ambavyo vitafanya mtu mwenye roho chafu aanze kusema yes kidole sambusa. Sasa tunaenda tu polepole tu, yani mwendo ni wa ashti ashti tu, na naelewa ushanipata ndugu yangu eh? Mwendo ni wa ashti ashti tu, yeah. So kama mna maswali mtaniuliza. Sijui hapo producer, dakika ni ngapi?
Eh, imekaa
Zimefika 8?
fika na nti.
8?
Eh, elekea.
Ah, naelekea dakika 8.
Eh,
Okay, kwa hivyo nimetoka kutoka nini hiyo? Kutoka Githurai mpaka hapa nimetumia dakika, mpaka Nairobi nimetumia dakika 7.
7.
Yes, kwa hiyo unajua tuta document kila kitu, zingine tutarekodi tu tunashikanisha, lakini this has been a straight 7 minutes, yeah?
Yeah. Githurai.
Kutoka Githurai hadi Nairobi nimechukua dakika 8. So naomba tu ifike iwe salama, kwa sababu najua barabara inakuwa na mambo mengi. Mikono yote, miguu, tumwache tu Mwenyezi Mungu Ili aweze kutimiza. So guys, see you next in Nakuru in a few, kwa sababu unajua mimi nikiwa nyuma ya hii taya hii, mimi sibembelezi gari jamani. Kwa hiyo naomba tuweze kukutana in the next one guys. So tunaenda kuchukua, sijui nitaita Nakuru ama Limuru. Chukua Limuru highway hii. Okay. So wakati ni wa kuponyoka ponyo ponyo. Hii ni ile ilikuwa inaitwa Nairobi Expressway yenye iko juu yetu hii. Sasa hapa chini sisi watu wa Khwisero tunaanza kuenda sasa. Ile ni Discovery ile, huwezi kushindana nayo, huwezi kufukuzana na ile Discovery ile jamani. Hata hivyo mambo ni mataratara tu yani. So God bless you guys. Thank you so much for always supporting me. Hata maadui wangu najua mnanipenda tu in denial. Ila Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni na wapenda. Yeah. Alafu hizi lanes mtu anafaa kuwa careful. Unaweza pata umerudi pale umetoka.
Yeah.
So guys, tutaonana. See you in the next one. Nitakuwa naonyesha dress code yangu. Of course leo nimepiga, napenda kuita clean white. Cap ni ya white, t-shirt ni ya white. Leo sijavalia vest, though ningevalia white. Boxer ni ya white, kiatu ni ya white. You get? So see you in the next one. Peace.